Swadakta kabisa, ni matumaini yangu kwamba mbuheri wa afya. Waswahili husema mtu akatai wito ukatai tualo. Mimi nimepokea yote mawili, kwamba sijakataa wito na sijakataa nitiwalo. Siku ya leo niko hapa ili kuweza kushughulikia nadharia inayoitwa nadharia ya mwelekeo mseto na jinsi ambavyo nadharia hii inaweza ikatumika kuendeleza masomo katika nchi yetu, na hasa wale ambao wanatusikiza, jinsi ambavyo nadharia hii ya mwelekeo mseto inavyoweza kufaidi watu wengi, na pia jinsi ya wanafunzi wanaweza wakajinufaisha kwa kutumia nadharia ya mwelekeo mseto. Kwa hivyo nina furaha nyingi kuzungumza nanyi kuhusu umuhimu wa nadharia ya mwelekeo mseto. Kwanza tu nianze kwa utangulizi kwa kusema ya kwamba nadharia ya mwelekeo mseto ni nadharia ambayo iliasisiwa na wataalamu miaka ya huko nyuma, miaka kitambo. Hawa wataalamu ni wataalamu ambao ni wana elimu maendeleo. Wana hawa elimu maendeleo ni wakiwa pamoja na John Dewey mwaka 1912. Aidha pia tunaona ya kwamba mwanaelimu maendeleo Maria Montessori mwaka wa 1948 anashughulikia kuhusu nadharia ya mwelekeo mseto. Aidha nadharia ya mwelekeo mseto inashughulikiwa na mtaalamu mwingine anayefahamika kama Jean Piaget mwaka 1952 anayeshughulikia pia nadharia hii. Na nadharia ya mwelekeo mseto, ni vyema tuweze kuelewa ya kwamba mwelekeo ni nini, mseto ni nini. Ni licha ya hawa wote kushughulikia masuala haya ya kuna umuhimu gani kwetu sisi siku ya leo, ni vizuri iweze kubainika ya kwamba mseto ni jumla ya vitu viwili ambavyo vimechanganywa. Mseto, vitu viwili ambavyo vimechanganywa. Na mwelekeo ni mahali ambapo mawazo ya binadamu huweza kumuelekeza. Kwa hivyo tukaweza tukasema ya kwamba mwelekeo mseto ni ile hali ya kujumuishwa kwa mambo mawili au matatu yaliyo na uhusiano ili kuweza kuyaendeleza na kuyaimarisha pamoja. Je, tunaposhughulikia dhana hii ya nadharia ya mwelekeo mseto, hasa katika masuala ya masomo na elimu, jinsi ambavyo iliweza kushughulikiwa na wanaelimu maendeleo, au wanaelimu maendeleo wanasema kwamba katika enzi hizi za maendeleo itakuwa kwamba katika kufunza itatupasa kutumia nadharia ya maendeleo mseto. Nadharia ya maendeleo mseto ya kujumuisha mambo mawili au zaidi ambayo yako na uhusiano ili kuimarishana, ili kujengana, ili kuboreshana. Na mambo haya yako na uhusiano. Je, fasihi simulizi ina umuhimu gani katika matumizi ya lugha? Je, fasihi simulizi inapata matumizi gani ama inapata manufaa gani kutokana na mjuzi au mtaalamu wa matumizi ya lugha? Basi hayo ni mambo ambayo tunayashughulikia katika nadharia ya mwelekeo mseto. Huo ndio ulikuwa wito wangu, nami nikaupokea kwa mikono miwili, na nikiwaomba ya kwamba tuweze kuandamana katika safari hii ya kubaini umuhimu wa nadharia ya mwelekeo mseto katika ufunzaji na ufundishaji. Wana KIE mwaka wa 2004, hawa ni wana KICD kabla ya kubadili jina, walisema ya kwamba njia ambayo ni mwafaka ya ufundishaji katika shule mbalimbali ni mbinu ambayo inatumia nadharia ya mwelekeo mseto, ya kwamba nadharia hii ya mwelekeo mseto ambayo inaangazia na inaonyesha ukati wa mwanafunzi na kumuhusisha katika masomo. Na basi ndipo takuja kugundua ya kwamba katika nadharia ya mwelekeo mseto ni masuala gani ambayo yanayoshughulikiwa katika kazi hizi. Na pia tunapoangazia nadharia ya mwelekeo mseto, inabainika ya kwamba katika nadharia hii masuala mawili ambayo yanatia na nguvu ambayo yako na uhusiano.
Masuala ambayo yanaweza yakamfaidi msomaji anaposoma haweze kuelewa kwa kuhusisha masuala mawili. Na nikakutangulia kwa kuuliza, je, nyimbo zina manufaa gani katika ujifunzaji wa matumizi ya lugha? Je, michezo ya kuigiza ina manufaa gani katika ujifunzaji wa masomo mengineyo? Na je, fasihi andishi ambayo imeandikwa vitabu ambavyo vinasomwa na wanafunzi katika shule za upili yana manufaa gani katika matumizi ya lugha? Je, mwalimu anaweza akatumia tamthilia kufunzia uchanganuzi wa sentensi? Na je, mwanafunzi anaweza kutumia mifano ya sentensi katika vitabu vya fasihi, labda katika kubainisha shamirisho, shamirisho kipozi, kitondo na hala? Basi utakuja kugundua ya kwamba wanaelimu maendeleo wanaposhughulikia nadharia ya mwelekeo mseto, kiini hasa cha kushughulikia swala hili ni ili kuweza kurahisisha masuala ya elimu, kumhusisha mwanafunzi ya kwamba mwanafunzi atakuwa katika hali ya kati. Na basi siku ya leo nimeweza kufika hapa ili kuweza kuwaeleza masuala haya, na kwa kutumia mifano michache tu. Mifano ambayo nitakuwa nikidokeza ni michache tu ikilinganishwa na uwezo wa wanafunzi ambao wako na uwezo wa kuibua mifano mingi ikilinganishwa na mifano ya walimu na wengine na watafiti mbalimbali ambao labda watatafiti katika nyanja hii na kuona jinsi ambavyo nadharia ya mwelekeo mseto inavyoweza kuingizwa katika silabasi yetu na kuimarisha katika masomo. Na basi katika nadharia ya mwelekeo mseto, kwa mfano unaposhughulikia masuala ya aina za viunganishi, aina za viunganishi huwa ni mbalimbali na zinatumika kama vile kujaliza na pia kinyume. Kuna vivumishi, kuna viunganishi samahani vya sababu, kuna vivumishi vya kuitikia, kuna vivumishi vya kulinganisha. Yeye ni mrefu kama twiga, kiunganishi cha kulinganisha. Kuna viunganishi vya masharti. Ukija kwetu, iwapo utakuja kwetu nitakutembelea pia. Basi haya ni maswala tu ambayo yanaonyesha aina za viunganishi na ambavyo wanafunzi wanapaswa kuvisoma na kuvielewa ili visiwapige chenga katika mtihani wao wa kitaifa na mitihani mbalimbali inayowasilishwa na walimu. Viunganishi vinaweza kutumika kuonyesha wakati. Na basi utakuja kugundua ya kwamba kwa mfano wakati unasema ya kwamba tafika nyumbani kabla ya jua kutua. Hivi ni viunganishi. Na je, katika ujifunzaji wetu wa ushairi, wanafunzi wengi hupenda kuimba mashairi. Na katika njia zile za kuimba mashairi, je, wanaweza wakatumia uhusiano gani huu wa mwelekeo mseto, wa nadharia ya mwelekeo mseto, kuweza kuibuka na njia ya kuimba aina hizi za viunganishi? Na basi kwa mfano nitawawasilishieni hapa jinsi ambavyo mwanafunzi anaweza akawasilisha aina za viunganishi kwa kutumia zile nyimbo za ushairi ambazo wanafunzi wengi wanapenda. Kumbuka ya kwamba nadharia hii ya mwelekeo mseto ni nadharia ambayo inafunza kitu ambacho mwanafunzi hajui. Anafunza kitu ambacho hajui kutokana na kitu ambacho anakifahamu. Je, kitu kile ambacho anakifahamu na kukienzi na kukipenda kinaweza kutumika vipi kufunzia swala ambalo mwanafunzi alipendi? Kiingia darasani na kuwaarifu wanafunzi waweze kuimba, watakuimbia nyimbo nyingi. Watakuimbia nyimbo nyingi mpaka ushangae. Je, hizo nyimbo zinaweza zikatumika katika ujifunzaji wa matumizi ya lugha au masuala mengineyo katika ujifunzaji wetu na ufundishaji wa wanafunzi? Aina za viunganishi zikaimbwa: kujaliza na kinyume, sababu kuitikia, kulinganisha masharti, wakati ni viunganishi. Kujaliza na kinyume, sababu kuitikia, kulinganisha masharti, Wakati ni viunganishi. Kwa hivyo hayo ni masuala ambayo mwanafunzi anaweza kutumia wimbo ambao ni rahisi, mwanafunzi anaweza kutumia kwa kurejelea hii nadharia ya mwelekeo mseto, kwamba swala lile ambalo alikuwa analifahamu akaweza kulifahamu. Matumizi ya ki. Iwapo ungeuliza mwanafunzi akupe matumizi matano au sita ya matumizi ya ki, labda swala hilo linaweza kumpiga chenga. Lakini ukiingia darasani umwarifu mwanafunzi aweze kukuimbia wimbo wa Merimela Kipenzi, atakuimbia vizuri sana. Si huo tu, ataimba nyimbo nyingi, Despacito na nyimbo nyingi ambazo anazifahamu. Na hivyo basi wana elimu maendeleo walipoanzisha nadharia ya mwelekeo mseto, walikuwa na kiini hiki kwamba tuweze kuangazia ama kufunza kwa kutumia nadharia hii kujumuisha mambo mawili au matatu ambayo yanafahamika na wanafunzi na yale hayafahamiki, kuwawezesha kuelewa. Kwa mfano, unapoimba matumizi ya ki kwa kutumia wimbo wa Merimela Kipenzi, utakuja kugundua ya kwamba matumizi ya ki kuna undogo, kuna viambishi awali, kuna majina ya lugha, kuna ki ya masharti. Ukiimba vizuri nitakutuza, ukipita mtihani nitakutuza. Kuna hali ya kuendelea, kuna vielezi vya namna, kuna viwakilishi nomino, ufanyikaji vitendo. Kwa hivyo ni masuala ambayo yanajitokeza kama umuhimu au matumizi ya ki. Na basi wanafunzi wengi wataelewa swala hili, lakini ukiwaambia ya kwamba wakuimbie nyimbo wataimba. Ukiwaambia waweze kuigiza mchezo wa maigizo wataigiza vizuri sana. Mbona tusitumie nadharia hii mwelekeo mseto? Nadharia ya mwelekeo mseto ambayo ilianzishwa na huyu John Dewey mwaka 1912 ili kuweza kustawisha elimu yetu, kuweza kutumia uhusiano huu wa masuala haya ambayo anasema yatumike ili kuboresha ukati wa wanafunzi katika ufundishaji na ushirikiano na kuhusishwa kwa mwanafunzi, kwa sababu hamna mwanafunzi ambaye hawezi akaimba wimbo Merimela nchini. Undogo viambishi awali, majina ya lugha, kia masharti, hali ya kuendelea, vielezi vya namna, kiwakilishi nomino, ufanyikaji vitendo, matumizi ya ki, matumizi ya ki, matumizi ya ki. Basi kwa jumla utakuja kugundua ya kwamba ni masuala ama ni swala ambalo linahusu matumizi ya ki, na napoimba vile ana uwezo pia wa kuelewa vielezi vya namna ni vipi. Mfano, alijikaza kisabuni, amekufa kikondoo, vielezi vya namna vya ki ya mfanano, hali ya kuendelea, ki ya masharti, ki ya majina, Kigembe, Kiingereza, Kiluya na majina mbalimbali ambayo yanaanza na ki, basi na matumizi ya ki. Basi pia tutaweza kugundua ya kwamba katika masuala mbalimbali ambayo wanafunzi huweza kujitwika nayo, huweza kuyashughulikia, kuna matumizi ya kaa. Na hivi majuzi wanafunzi wametoka na kila mtu ametoka kuimbia wenzake I wish you a Merry Christmas. Wimbo huu ni wimbo ambao unajulikana na wanafunzi hata wa chekechea. I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas. Lakini ukiwauliza matumizi ya kaa hawezi kujibu. Na hivyo basi utakuja kugundua ya kwamba matumizi ya kaa naweza kutumika kuonyesha usimulizi, naweza kutumika kuonyesha mfululizo wa masuala mbalimbali, naweza kutumika pia kuonyesha wakati ujao, mshangao, hali ya kufanyika, usemi halisi, sema kwamba fulani wa fulani akasema, ushauri au kuuliza maswali. Na basi wanapotumia huu wimbo wa I wish you a Merry Christmas, wanatumia nadharia ya mwelekeo mseto ambayo ilianzishwa na Jean Piaget, John Dewey na Maria Montessori ambao wameshughulikia kwa kina nadharia hii, na wasomi wengine kama Profesa Ipara ameshughulikia katika utafiti wake nadharia hii ya mwelekeo mseto, na pia anatoa maoni haya tu tunayo Yatoa siku ya leo kwamba ni kufungamanisha vitu viwili. Profesa Ipara anasema ya kwamba ni kufungamanisha vitu viwili ili kuweza kuboresha swala lile linawasilishwa. Na basi katika matumizi ya kaa, wanafunzi anaweza akaimba kwa kutumia I wish you a Merry Christmas, akisema usimulizi mfululizo wakati ujao mshangao, hali ya kufanyika usemi halisi, ushauri kuuliza maswali. Matumizi ya kaa hayo. Basi nadharia ya mwelekeo mseto ni nadharia ambayo inarahisisha masuala mbalimbali ambayo labda yanaonekana magumu kwa wanafunzi, na kumbe kuna njia murua, kuna njia rahisi ambao wanaweza wakayajumuisha masuala haya na kuyaelewa moja kwa moja. Vivumishi vya pekee. Vivumishi vya pekee ni swala ambalo ni nyeti na swala ambalo linatainiwa katika kila mtihani wa kitaifa. Hivyo basi mara nyingi utakuta umeambiwa ya kwamba tunga sentensi kwa kutumia kivumishi cha pekee, samahani, chenye maana ya jumla, chenye maana bila kubagua, chenye maana zaidi ya, chenye maana baadhi ya, kumiliki, kusisitiza. Lakini hawavifahamu, hawajui hivi vipengele. Je, kuna wimbo ambao unaweza ukatumika? Je, kuna mchezo ambao unaweza ukatumika kuwasilisha vitu hivi? Kuna formula ambayo inaweza ikatumika kuelewa vivumishi vya pekee, kwamba masomo yaweze kurahisishwa, yaweze kufahamika na kuwa rahisi kwa wanafunzi, kuwahusisha wanafunzi katika kuunda hizi nyimbo. Basi wanaweza kuimbia vivumishi vya pekee na kukuambia vivumishi vya pekee wote ni jumla, wote bila kubagua, ingine zaidi ya ingine baadhi ya, enye kumiliki enyewe kusisitiza, vivumishi vya pekee. Vivumishi vya pekee wote ni jumla, wote bila kubagua, ingine zaidi ya ingine baadhi ya, enye kumiliki enyewe kusisitiza, vivumishi vya pekee. Wanafunzi wanapotumia nadharia ya mwelekeo mseto, hamna mwanafunzi ambaye hawezi akaelewa swala hili, hasa unapoingiza swala la uimbaji. Wengi ni magwiji wa kuimba na wafuasi wa waimbaji mbalimbali hapa nchini na hata nje ya nchi. Ni basi utakuja kugundua ya kwamba watafurahia swala hili kwa sababu wanatumia nyimbo kufanikisha kitu ambacho waelewi. Na hao waasisi wa nadharia ya mwelekeo mseto wanasema ya kwamba nadharia ya mwelekeo mseto umwezesha mtu kuelewa kitu ambacho haelewi kwa kupitia kile ambacho anaelewa. Mbona tusitumie masuala haya katika ufundishaji? Hili jinsi ambavyo wanakea hii wanavyosema ya kwamba tuweze kuleta ufundishaji, mwanafunzi awe na ukati katika somo na ufundishaji, na aweze kushirikishwa katika masuala haya. Bila shaka kila mwanafunzi ataweza kushiriki katika kuimba na kufurahia. Kiimbo, matumizi ya kiimbo. Kiimbo ni kupanda na kushuka kwa sauti mtu anapozungumza. Je, inaweza ikawasilishwa vipi katika kidato cha kwanza ambao wanalemewa na kiimbo na umuhimu wa kiimbo? Ukiambia wana kidato cha nne waweze kuonyesha kuchanganua sentensi kwa kurejelea swala la kiuamilifu, wamesahau haya maswala kwa sababu hawajui kuchanganua kwa uamilifu. Ni kuonyesha, yani ni kuonyesha tu matumizi ya kiimbo. Kama ni ile sentensi ni swali, amri, ombi au swali ya mshangao ama taarifa. Na basi swala hili iwapo watalielewa bayana, Sema kwa mfano kama kiimbo, jinsi ambavyo huwasilisha kuuliza swali, tumika kuuliza swali, ombi, amri, mshangao na taarifa au dharau pia. Na ukaweza kuimba kusema kiimbo ni kupanda na kushuka kwa sauti mtu anapozungumza, hiyo ni kiimbo. Matumizi ya kiimbo, kuuliza swali, ombi au mshangao, taarifa na dharau. Kiimbo ni kupanda na kushuka kwa sauti mtu anapozungumza, hiyo ni kiimbo. Matumizi ya kiimbo, kuuliza swali, ombi au mshangao, taarifa na dharau. Basi kwa jumla masuala haya ya nadharia ya mwelekeo mseto, wasikilizaji na watazamaji, ni kwamba nadharia ya mwelekeo mseto inarahisisha masuala haya na kuonyesha ya kwamba ni masuala ambayo ni rahisi kueleweka. Ni rahisi kueleweka ya kwamba wanafunzi wanapojifunza masuala kama haya watakuwa ni radhi kuyashika, kwa sababu wanafunzi wa kitu ambacho wamerejelea na swala ambalo wamekuwa wakipitia. Na kwa hivyo katika swala kama hili la matumizi ya nadharia mwelekeo mseto, basi utakuja kugundua ya kwamba jinsi ambavyo wana elimu maendeleo walivyo elezea swala hili ni kwamba ni ile hali ya kuelewa swala ambalo mtu alielewi ama akaelewa swala fulani kutokana na swala jingine ambalo analielewa. Na basi hapo itakuwa ni rahisi sana kuelewa maswala yale. Aina za konsonanti ni swala ambalo ni nyeti sana kwa wanafunzi wengi, na hata katika vidato vya nne na katika watahiniwa swala hili na wapiga chenga na wanafunzi hata wa vyuo vikuu wanapotanguliziwa swala la fonetiki na wapiga chenga na wengi wao kubura katika somo la Kiswahili. Basi aina za konsonanti zinapofunzwa kidato cha kwanza, wengi wao fahamu aina hizi za konsonanti. Je, kuna njia ambazo zinaweza zikatumika kuunda formula zinazotumika kuimba nyimbo ambazo zinaweza kusaidia wanafunzi kuelewa masuala haya? Na basi wanafunzi wengi na watu wengi nyimbo za Despacito zikaimbwa na wengi wanapenda nyimbo hizi. Lakini je, swali ni je, swali hili ambalo wanalifahamu wanaweza wakalitumia katika masomo haya, katika swala fulani la matumizi ya lugha, katika swala fulani la fasihi simulizi, ili kuweza kuwanufaisha na kutumia nadharia ya mwelekeo mseto kuwawezesha kuelewa swala hili. Na basi katika aina za konsonanti naweza ukatumia wimbo huu wa Despacito ambao umeimbwa na kuweza kutafsiriwa katika lugha mbalimbali. Vikwamizo kama vile sanafa, kipasuo panabaha na zalima na nyam. Kipasuo, kikwamizo kama cha, kitambaza kama lam, kimanene kama ram. Viyeyusho kama vile wanaya, ni aina za konsonanti, ni aina za konsonanti, konsonanti. Basi swala hili itakuwa rahisi kwao na wengi watafurahia kushika masuala haya. Basi wengi wetu wanaenda kanisani na wanaimba hizi nyimbo kila siku. Nitaimba haleluya, nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku. Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba Aleluya jioni, aleluya na hata usiku. Swala la umuhimu wa ploti ni swala ambalo limekuwa nyeti sana kwa wanafunzi wengi, swala ambalo linawatatiza wanafunzi wengi na ambalo linadhamiriwa kutahiniwa katika mitihani ya kitaifa. Mwaka uliopita, mwaka 2021, kulikuwa na mhusika ambaye alikuwa ameulizwa, Mama Pima alikuwa ameulizwa aonyeshe jinsi ambavyo ameweza kuendeleza ploti, umuhimu wake katika kujenga ploti, yaani jinsi ambavyo mhusika huyu ametumika kujenga kipengele cha ploti. Hivyo basi wanafunzi wengi wakawa wajui ploti ama umuhimu wa ploti ni nini. Lakini umuhimu wa ploti ni kama vile usuli. Usuli ni chanzo, chanzo cha kitu fulani. Je, kupitia Mama Pima tunapata usuli gani? Tunapata asili, chanzo cha yeye mwenyewe kupewa kandarasi. Upeo. Upeo ni climax ama kilele cha mgogoro. Mgogoro ni conflict, yani kati ya Mama Pima ni kati ya mtu ambaye anaunga mkono Majoka, uongozi wa Majoka. Basi kuna mgogoro kati ya wale wanaounga uongozi wa Majoka mkono na wale ambao wanapinga uongozi wa Majoka kama vile Tunu na kina Sudi. Na basi kuna hatima ya mgogoro. Hatima ya mgogoro ni kipi ambacho kinachofanyika? Katika hatima ya mgogoro tunaona ya kwamba yeye mwenyewe, wale watu ambao walikuwa upande wake wanataka kumuua, wanamwaga pombe yake. Basi ni hatima ya mgogoro. Aidha tunaona ya kwamba katika umuhimu wa ploti, ploti huonyesha matukio. Matukio haya yametumika vipi kuonyesha hali, matukio yanaonyesha vipi wahusika, na matukio hayo yanaonyesha vipi mazingira. Katika matukio, jinsi ambavyo yanaonyesha hali, ni hali gani inayojitokeza katika mazungumzo ya Mama Pima. Mama Pima anaonyesha hali ya kusikitishwa watu wale ambao wamekuwa wakiunga mkono wanapoanza kumtafuta na kumwaga pombe yake. Aidha kupitia matukio ambayo anayoyaeleza Mama Pima, tunapata wahusika wengine kama vile Ngurumo ambaye ni ashiki wa pombe. Aidha kupitia matukio tunapata mazingira ya kwamba hawa watu wako Mangweni huko kwa Mama Pima na Boza. Hivyo basi tunaona ya kwamba katika umuhimu wa ploti huweza kuonyesha matukio ambayo yanaelezea hali, matukio ambayo yanaeleza wahusika na matukio ambayo yanaonyesha mazingira. Na mwisho, umuhimu wa ploti huangazia mustakabali. Je, katika mustakabali tunajiuliza mustakabali ni nini? Mustakabali ni uamuzi wa mwisho wa mtu. Kwa mfano, Mama Pima anakuwa na uamuzi wa mwisho. Mustakabali wake anaochukua ni kwenda kwa Tunu na kupiga magoti na kumwomba msamaha na Tunu kumweza kumkubali na kumchukua. Kwa hivyo tunaona ya kwamba umuhimu wa ploti, umuhimu wake unaonyesha usuli, unaonyesha upeo, mgogoro, hatima ya mgogoro, matukio, na matukio yanaangazia hali, matukio ambayo yanaangazia wahusika na matukio ambayo yanaangazia mazingira, na kisha mustakabali. Katika hadithi ya Tulipokutana Tena, hadithi ya Tulipokutana Tena tunaona Bogoa. Bogoa usuli wake wa kutoroka kwa Bi Sinai. Tunaona ya kwamba ni mateso yale ambayo anayapata. Mgogoro ambao anapata ni kuna mgogoro kati yake na Bi Sinai, kutoruhusiwa kwenda shuleni, haki zake, hapati chakula, kuna mgogoro. Mgogoro pia kati yake na babake ambaye anamshurutisha kwenda kukaa kwa Bi Sinai. Matukio katika pale nyumbani yanaonyesha, matukio yanaonyesha vipi hali ya kusikitisha, huyu mtoto anachomwa. Yanaonyesha wahusika gani? Yanaonyesha wahusika kama Bi Sinai ambaye ni katili, anamchoma mtoto. Na mazingira ni mazingira pale ya shuleni. Katika umuhimu wa ploti, katika maelezo ya Bogoa yanaonyesha mazingira ambapo ni shuleni, haruhusiwi kwenda shuleni, akienda anaenda kuuza mandazi. Na basi tunaona ya kwamba mustakabali wake ni kuamua kutoroka kwa Bi Sinai na kwenda katika nchi mbali ambapo anakuja kukutana marafikize Kazu na Sebu. Masuala ya umuhimu wa ploti ni masuala ambayo yatakuwa yakitainiwa katika mitihani ya kitaifa mbalimbali, Na basi mwanafunzi anapoelewa umuhimu wa ploti, usuli, upeo, mgogoro, hatima ya mgogoro, matukio, jinsi ambavyo yanaonyesha hali, wahusika, mazingira na mustakabali, anaweza akatumia kipengele chochote kile, anaweza akaletewa wahusika wowote wale jinsi ambavyo wamefanikisha ploti, na moja kwa moja hatakuwa katika hatamu ya kujibu lile swali. Mfano, tunaporejelea katika riwaya ya Chozi la Heri na kuonyesha kwa mfano kuarifiwa uweze kuonyesha jinsi ambavyo Sauna alivyofanikisha ploti. Je, ni kipi ambacho tunapata? Asili gani ambayo ni usuli gani ambayo tunapata kutokana na masimulizi ya Sauna? Basi tunapata kwamba sababu yake ya kuanza kulangua watoto, ulanguzi wa watoto ni kwa sababu ya kupatana na Bikangara ambaye alimshawishi kuingia katika ile kazi. Aidha tunaona ya kwamba mgogoro, ako na mgogoro kati ya babake ambaye anambaka. Hatima ya mgogoro huu ni anaposurutishwa na mamake kuavya mimba na kutoroka nyumbani kwao na kwenda kupotelea mbali kabisa. Basi Sauna tunaona ya kwamba matukio ambayo anaeleza, matukio yanaonyesha hali ya kusikitisha. Babake Maya, babake wa kambo Maya na Mbaka, ni hali ya kusikitisha. Matukio yanaonyesha wahusika kama vile Bikangara ambaye ni mhusika ambaye ni katili, anaonyesha ukatili kulangua watoto, naendeleza ulanguzi wa watoto na ulanguzi wa dawa za kulevya. Je, matukio haya yanaonyesha kulingana na masimulizi ya Sauna, yanaonyesha mazingira yapi? Matukio haya yanaonyesha ya kwamba kwa Bikangara. Aidha mustakabali wake tunaona ya kwamba anapatwa na askari asubuhi anapoamka na anafululizwa mpaka kituo cha polisi ambapo anapata kesi, anakuwa na kesi ya kujibu, na kesi hii inawapa kifungo pamoja na Bikangara. Kwa hivyo tunaona ya kwamba masuala ya ploti, umuhimu wa ploti ni swala ambalo ni rahisi, lakini wanafunzi wanapofunzwa na kwa kutumia nadharia hii ya mwelekeo mseto na kwa kutumia ule wimbo ambao tulianza kwa kuimba, nitaimba haleluya mchana, asubuhi na jioni, naweza kaimba husuli upeo mgogoro, hatima ya mgogoro, matukio hali wahusika, mazingira na mstakabali. Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku. Usole upeo mgogoro, hatima ya mgogoro, matukio hali wahusika, mazingira na mustakabali. Wanafunzi wengi wanakuwa na tatizo la umuhimu wa ploti, lakini kwa kutumia nadharia ya mwelekeo mseto itakuwa ni swala rahisi, ni kama kutiliwa popoo kwa kijiko, basi kila mtu atakuwa radhi kumeza. Kipengele cha mwisho ambacho tunarejelea ni umuhimu wa mandhari. Umuhimu wa mandhari, swala ambalo limetainiwa kwa mara ya pili kwa sasa. Mwaka 2019 swala la mandhari likatainiwa kwa kurejelea tamthilia ya Kigogo, na mwaka 2021 swala hili vile vile likatainiwa katika riwaya ya Chozi la Heri. Basi sijui kama mwaka huu tainiwa katika hadithi fupi ama linaweza rejelewa katika tamthilia ama kurejelewa tena katika riwaya ya Chozi la Heri. Lakini cha muhimu ni kwamba mwanafunzi aelewe umuhimu wa mandhari, kwamba umuhimu wa mandhari hutumika kuonyesha wakati, mahali, maudhui, wahusika na hali na tabaka, taharuki. Hayo yote ni umuhimu wa mandhari. Pia mandhari hutumika kuonyesha ploti. Mandhari ni sehemu, mazingira. Mazingira haya yanafanikisha vipi ploti? Inafanikisha Vipi wakati? Yanafanikisha vipi mahali? Nafanikisha vipi wahusika? Iwapo mwanafunzi anauliza swali kama hili, ni lazima aonyeshe mandhari, mazingira na jinsi ambavyo yanaonyesha wakati, jinsi ambavyo yanaonyesha wahusika na hali na pia tabaka. Na basi wanafunzi wanapenda huu wimbo wa Despacito. Despacito, wakati, mahali, wahusika na hali na tabaka, taharuki. Maudhui ni muhimu wa mandhari, ni muhimu wa mandhari, ni muhimu wa mandhari. Despacito, wakati, mahali, wahusika na hali na tabaka, taharuki. Maudhui ni muhimu wa mandhari, ni muhimu wa mandhari, ni muhimu wa mandhari. Mpendwa, nilitangulia kwa kusema ya kwamba mtu akatai wito, kataa itiwalo. Sikukataa wito, sikukataa nililoitiwa. Maelezo ya nadharia mwelekeo mseto. Na basi Waswahili husema kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Inshallah, Mungu awabariki.